Wawili. Ni nyimbo mpya sana, imetoka nyimbo mpya sasa. Tumejaribu kupiga cover hapa kidogo tu ili tupate nani project ya kufundisha. Yaani nimepiga cover ili kusudi nipate project ya kukufundisha wewe namna ambavyo tunaweza kumix nyimbo ikakaa sawa ya Bongo Flava. Okay, sikiliza kwanza hapo.
Deliki cover la wawili, la wawili, la wawili. We tamtam ugali mwenzake mutindi. We shamsham penzi umelijaza ndindindi. Njoo we kamkam tucheze kuchi kama Wahindi. Mina we damdam igemu sindo washindi. Una mapenzi kede kede, tufunge ndoa one day one day. Hata staki dile dile, watanipora mabosi. Una mapenzi kede kede, tufunge ndoa one day one day. Hata staki dile dile, watanipora mashangingi. Penzi la wawili, la wawili, penzi la wawili, la wawili.
Okay, sawa. Naomba nikukaribishe mgeni ambaye umenifikia kwa mara kwanza kwenye channel yangu hii ya Daizo Jasper au ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Katika nyimbo hii hapa, kama umevutiwa na mix ambayo imetumika hapa, ambayo tulitumia home kumix vocal paka na beat tuka master, okay? Basi nitafundisha namna ambavyo mimi nimeweza kumix. Okay, twende tukaangalie, tuka review channel tuone kwamba tuka review zile track kwamba tuliweka plug gani kwanza. Mimi track yangu hii nitaitoa kwenye group langu, nitaiweka hapa stereo out. Okay, sawa. Tusikilize hapo vocal ambazo zina sound bila effect yoyote ile.
Weta
Nitazima na huku nani autotune na chorus ambazo mimi niliziweka huku, alafu tusikilize hapa kuanzia hapa.
Deliki cover
Okay, sawa, tunakuja hapa.
we tamtam ugali mwenzake mutindi. We shamsham penzi umelijaza ndindindi.
Okay, sawa. Baada ya pale sisi tukaweka autotune na tukaweka chorus kidogo, kitu tukapata kina sound na namna hii.
La wawili.
Kaka sound hivi.
We tamtam ugali mwenzake mutindi. We shamsham penzi umelijaza ndindindi.
Okay, sawa. Baada ya kufanya hivyo mimi nikaiweka katika group langu hapa namba 1, lakini nitakuja kukuonyesha kwenye group nini ambacho nilikiweka kitu kika sound kama unavyosikia hapa hapa.
We tamtam ugali mwenzake mutindi.
Okay. Kija kuangalia kuna effects ambayo nilizisend huku, nadhani niliverb na delay tu, okay. Lakini tukiangalia hapa nilitumia FabFilter, niliweka FabFilter nikakata hizi eneo za bass na uchafu, kwa sababu eneo ambalo nilitumia kurekodi hii hapa vocal eneo sio salama sana, yani sio mazingira sahihi kurekodia nyimbo. Kwa hiyo nikaona nikate namna hii, nikakata zile zote ambazo zinaleta shida. Kwa hiyo kama na wewe unahangaika sana na hizo mishe, huna chumba kizuri cha kurekodia kama ambavyo mimi niliweza kurekodia hii, basi vizuri hapa somo, wakati mimi nitakuja kuachia episode za kwanza hapo uweze kuungana. Nikaweka tena hii hapa, nikaja nikaweka tena compressor hii hapa. Okay, sawa. Sasa tunasikiliza jinsi ambavyo zina sound zikiwa hatuna effects.
We tamtam ugali mwenzake mutindi. We shamsham penzi umelijaza ndindindi.
Okay, sawa. Tukifungua tena kuja tuje tuangalie hizi hapa backing vocal hizi.
La wawili, la wawili.
Nitakuonyesha nini ambacho nikiweka. Nilitumia hii hapa nikiwa studio, nikakata tu ku eneo ya bass nini. Okay, nikaweka compressor hii hapa, ina support sana kuzifanya zile backing vocals sound vizuri.
Nikaja kuweka nini? Nikaja kuweka hii hapa tena. Niliseti tu hapa lakini nikaja kuwasha taa hii hapa. Okay. Kwa hiyo hili hapa ni somo ambalo linakuja sana hapa Sony. Hapa nikaweka hii hapa kuzifanya zichanuke huku na huku, yani zi sound vizuri. Nikaja kuweka delay, kuweka ladha fulani hivi. Okay, sawa. Lakini pia nikasend effects zile ambazo niliziweka kule. Kwa hiyo mpaka hapo nyimbo yetu ina sound namna hivyo ambavyo uweza kusikia. Lakini pia nitakuja kukuonyesha tena, nitakuja kukuonyesha sehemu nyingine. Nitakuja nikuonyeshe sehemu nyingine, nikakuonyeshe tena kule ambako niliweza kufanya mastering. Okay, sawa. Hapa hii hapa, kwa nini nilikata hivi hapa? Nadhani wakati naleta somo ndio utakuja kuelewa vizuri. Hapa nilikata kwa sababu hapa, sikiliza hapa, kuna ile tuseme kama jingo hivi. Sikiliza hii hapa,
Delikikava,
kuna hiyo. Ngoja niziwashe zile nani, nitawasha reverb yake ili zifanye kazi uone sasa. Yaani nimeweza kuruhusu maeneo fulani delay isikike, maeneo fulani isikike. Sikiliza hapo,
delikikava,
unaona? Nikija tena hapa nilizinyanyua delay yangu hapa.
musindo washindi, una mapenzi kede kede.
Okay, sawa. Nadhani wakati nakuja kuweka kipindi sasa husika, najua kabisa tutaanza kuangalia nini nimefanya mpaka kitu kika sound namna hiyo. Okay. Njoo nikuibie tena siri huku nikuonyeshe wapi ambako nifanya mastering, plug ambazo nilizitumia. Na hapa nakupa kama shortcut tu nakuelekeza ili kusudi ujue kabisa wakati nakuja kuweka episode hizi hapo, ujue kabisa kwamba ndo lile somo niliweka hii hapa, nikaja kuweka hii hapa compressor, nikaweka stereo enhancer kufanya muziki wetu uwe mpana, nikaweka maximizer kubalance muziki na kuboost kidogo. Okay, sawa. Niki mute hizi hapa muziki wangu kwa ujumla uta sound hivi. Hapo hakuna mastering.
Delikikava,
Tunawasha
we tamtam, ugali mwenzake mutindi.
nazima
We sham.
hapo, nimezima. Ona nimezima hapo, nawasha.
Hey, sifa ya jongo kujikunja kunja. Dawa yako mkojo wa punda. Wanasema hali na ubani wa kuvuna, kwako tabani na kukunda. Yeah. Nilimwomba Mungu anipe wa kufanana naye, akanipa wewe wa kwangu mwenyewe. Una mapenzi kede kede.
Okay, mpaka pale sina la ziada. Kuwa tayari kabisa, kuwa attention, kuwa open muda wote. Inaweza kuachia episode za kwanza nyingi, itaweka mtiririko episode ya kwanza, ya pili na ngapi, yani itaanzia hadi yani hatua za kwanza kubalance project, vocal nini na beat zikae sawa, project kwa ujumla kuibalance na kuanza kumix. Itakufundisha kupitia project mafundisho ya mita kila kitu paka kwenda kufanya mastering. Sina la ziada, ni mimi Daiso Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix.
We tamtam, ugali mwenzake mutindi. We shamsham, penzi umelijaza ndindindi. Njoo we kamkam, tucheze kuchi kama Wahindi. Mina we damdam, igemu sindo washindi. Una mapenzi kede kede, tufunge ndoa one day one day. Hata